Mnamo 2015 hadi 2018 uliiletea kaunti ya Kwale ubingwa kwenye michezo ya KISA ama KYISA.
Yeah. Yep.
Iwapo timu itakuwa mikononi mwako tena, je, ni nini tutarajie kutoka kwako?
Mimi naona Kwale kwanza inapata hasara kwa sababu hawajanijua mimi ni nani. Wanafikiria pengine kwa sababu watu wanaongoza michezo kwenye kaunti ya Kwale bado hawajui thamani yangu mimi. Wao wanafikiria pengine ilikuwa kama fluke ile, ilikuwa sijui ni hizo pesa za kaunti, sijui ni nini. Unaona sasa? Hiyo ndio inavunja morale sana. Lakini mimi nilikuwa najaribu kujithibitisha kama mimi ni knowledge iko ya kisasa ambayo inaweza kufika mbali. Walipendekeza alikuwa tutengeze timu. Tungetengeza timu ya Premier, yani tuitayarishe timu ya Kwale County, kwa sababu hiyo timu ya 2014 ilikuwa very strong, kwa sababu nilichagua talent barabara, zilikubaliana na ikaingiana na mafunzo. Sasa nikawapendekezea to build youth. Basi kule Kwale County kuna kiwanja kinatengenezwa cha youth, lakini hiki kiwanja mpaka sasa hakijamalizika. Hicho kiwanja hicho mimi nilikuwa nafikiria from 2014 mpaka 15 kingekuwa tayari, ili tu scout watoto wa Kwale County yote waekwe kule wasome kule, alafu niwapatie latest approach ya mpira, tuwafundishe mpira. Mimi na macoach, kwa sababu mimi ningekuwa head coach kwa sababu ni instructor. Lakini Kwale County wenyewe wana interest za kisiasa, si mpira hasa. Tunajaribu kuwaonesha, lakini viongozi pale walioko, sijui watu wa sports wale wengine bado hawajajua habari ya mpira. Mpira unataka ulelewe. Mpira sio wa kufurahishana, wa kuchukua vikombe kama hapa Zwere umechezwa mpira kikombe sijui cha nani cup, sijui wapi Tiwi nani cup. Ile ni kama bullshit, hakuna mpira pale. Mpira unataka ukuzwe kutoka youth. Ile youth program ulikuwa unafikiria kuitengeneza kule Kwale kwenye ile field ambao wameitengeneza huko Kwale Center. Ile field ingeisha, alafu mimi nikawa coordinator, nikawa chief principal coach wa pale Kwale County, to scout vijana ambao watasomea mahali pamoja wote, tuwafulelee kimpira. Manake zile program zote ningezifanyisha za Spain, za Brazil, za wapi, tungekuwa na mpira mkubwa. Alafu ile timu tungeilelea, ingekuwa sisi hapa Kwale County tuna timu ya Premier League. Hakuna, yani hii timu ya Kwale ingebeat hizi klabu zote. Hakuna cha Gor Mahia, sijui FC Leopards, sijui ni nini. Huu ni ujinga tu, kwa sababu wale wenzetu wame invest kwenye mpira. Ukisikia FC Leopards, ukisikia Gor Mahia wame invest, wanalelea mpira from the youth. Alafu wako na qualified coaches ambao wana latest approach ya game, sio ma local coaches. Local coaches ndio wanaua mpira hapa nchini. Hata Premier League yetu iko namna hiyo. Coach hapa amefanya vibaya, sijui wapi Muhoroni, anakuja Tusker. Kutoka Tusker amefanya vibaya, anafutwa kazi, anaingia sijui Congo Boys au Bandari.
Kongo.
Sasa mnajaribu kuzungusha rotten knowledge hapo hapo kwenye nchi, haifunguki. Mfano mzuri nitapigia Gor Mahia imechukua ubingwa wa Kenya severally, mpaka watu wote wanaiogopa Gor because wameinvest kwa makochi, wanachukua makochi of high caliber, latest approach, wanawalipa pesa kubwa, wanafikiria ni wazimu. That is why they are taking the league. Sisi mpira wetu hapa Kwale tungekuwa champions, tungepigania mpira wa CAF sasa. Manake talent iliyoko hapa tena, wale bado walikuwa wasija scout wachezaji wengi, wako abundant of talent, kwa sababu hapo wakaa nyuma from 1980 kuja nyuma 70s, best players walikuwa wakipatikana Kwale hapo Mombasa. We were playing there. Palikuwa na Wadigo ambao walikuwa wakicheza vizuri ajabu kutoka Kwale. Tulikuwa tuna make hizo timu za Mombasa nyingi tunazijenga sisi watu wa Kwale. Kumaanisha kuwa sisi ningekuwa na ile timu ya Kwale mpaka sasa tungekuwa tunachezea Premier League. Na hii Premier League baada ya miaka mitatu minne tungeingia champion, tungepigania champion wa Kenya, tukawakilisha kwenye CAF. Na mpira ni mikubwa, ndio sasa ile itakuwa ni incentive ama ni motivation ya watoto wetu wacheze mpira ili waingie kwenye timu kubwa ya Premier League. Kwa hiyo Kwale County mimi nasikitika, malengo yangu ama ndoto zangu bado hazijaingiana kwa sababu wenzangu naofuatana nao hapo Hawanielewi.